Nataka kuonana na wewe sasa hivi. Hapo hapo.
Mke wangu.
Be? Nakuja.
Oh, wife huyo. Vipi my wife? Are you okay?
Yes. I'm okay.
No problem. Sasa mke wangu, mimi nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Unajua toka nitoke safari najiona nina njaa balaa. Yaani tumbo langu linaumwa na njaa. Alafu ukizingatia sasa nimemisi sana chakula chako. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana sana kama nakusumbua sana, unipatie hata chochote kitu ili tumbo kidogo liweze kuchangamka.
Sawa mume wangu. Ila vitu vimeisha kwenye friji. Kwa hiyo inabidi niende sokoni nikanunue mahitaji. Unapenda kula nini wewe?
Mke wangu, yaani siku ya leo ningependa kula chakula kizuri sana. Unanijua mume wako ninavyopenda vitu vizuri, hasa kwenye maankoli. Na wewe kabisa unajua mimi napenda kitu gani. Kwa hiyo mwenyewe nenda sokoni, angalia kitu ambacho kinanifaa, naweza nikaenjoy siku ya leo, basi mimi nitakula.
Sawa mume wangu. Baki salama.
Ah, sawa mke wangu. Kuwa makini sana.
Usijali.
Hey, hivi kweli sioni ama bado niko sirini? Yamenifika maji shingoni, naogopa nifanye nini? Naona mtego mzito, inanibidi niuvuke, niuvuke. Nalikwepa pigo na sitaki nianguke.
Unajua mimi sikuelewi. Yaani umefika huongei chochote tu. Yaani sasa mimi naelewa nini?
Good luck. Yaani mambo yanazidi kuwa magumu.
Inaya, hebu nyosha maelezo nikuelewe. Shida nini?
Mume wangu amerudi. Lakini cha ajabu amerudi na ile saa ambayo nilimpa, ambayo siku ile nilikuta pale sebuleni, na nina uhakika kabisa saa nimeiweka mwenyewe kwenye drawer. Saa unajua inazidi kunichanganya.
Ngoja kwanza. Wewe uko sawa?
Sijui nitakwambiaje.
Ni kama nimetupwa shimoni nikiwa mzima, mshika msumari niliyemtegemea amenipigilia. Basi sikike japo kwa mbali sauti yangu ya hisia. Hapa nilipo nipo shimoni, giza, mwanga umezima.
Vipi?
Mwanga umezima, nipe nguvu.
Mumeo.
Mume wangu?
Pokea sasa. Pokea simu.
Siwezi kupokea.
Maumivu yasinipate.
Anapiga na huku.
Sasa hapo pokea.
Hmm? Siwezi kupokea simu.
Hidaya, pokea. Kwa sababu usipopokea anaweza kahisi kitu. Wewe pokea kisha msikilize anataka kusemaje. Tena loudspeaker.
Basi sikike japo kwa mbali sauti yangu ya hisia.
Mke wangu, una matatizo gani? Eh? Yaani unajua ndo kwanza leo mimi nimerudi, alafu umeniacha mimi umeenda kwa huyo. Eh? Huyo si yupo tu mke wangu, na mimi najua muda wote huo kipindi mimi sipo ulikuwa naye, lakini cha ajabu hata sasa hivi tena umeenda kuwa naye yeye. Kwa nini unakuwa hivyo mke wangu? Hebu nakuomba urudi nyumbani haraka sana. Please, naomba uwe kurudi nyumbani mke wangu.
Unaona uhakika mume wako nyumbani?
Hivi kweli sioni ama bado niko sirini?
No. Samehe wangu. Samehe wangu. Najua kabisa mume wangu mimi nakupenda. Sio kosa langu. Sio kweli mimi sio mtu wako. Mimi mwenyewe tu ndo kafanya hivyo, lakini kwa nia yangu mume wangu kweli tena kwa pia samehe. Unajua kabisa mimi siwezi tena wapi mume wangu. Unaona kabisa maisha yako magumu. Unaona kutegemea mimi. Samehe wangu. Samehe please. Nakuomba. Mimi mwenyewe kanishawishi, mimi kwa sijui chochote, amekuja tu. Anadanganya mimi, anadanganya mimi. Mungu, Mungu, please. Naomba Mungu nisamehe. Nisamehe mume wangu mimi. Nakwambia wewe sirudi tena. Hili tena na baba yangu na baba yangu yote na hapa yote yote mimi na hapa yote mimi. Na hapa mimi mume wangu. Nisamehe. Nisamehe mimi. Naenda wapi? Maisha yale nishasahau mume wangu. Nisahau.
Mke wangu, hebu nyamaza basi. Mbona unakuwa hivyo? Please, please, naomba unisikilize kwa umakini mke wangu. Unajua kabisa maisha yangu bila wewe hakuna maisha.
Maisha yangu bila wewe si chochote.
Najua mume wangu mimi.
Nisikilize kwa makini sana. Sikuwa na nia mbaya ya kukupigia simu ili uwe kwenye hali hiyo. Sikuwa na nia mbaya ya kukupigia simu ili wewe uumie. Unajua kabisa fika kwamba mume wako nilikuwa safari na nimerudi leo tu. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua fika bila kukupigia wewe simu na kukuharakisha usingeweza kurudi. Na mimi nishakwambia mume wako nina njaa. Na pia mimi naamini kwenye moyo wangu kuwa wewe na Ladiva hamwezi urafiki wenu kaachana kwa haraka kiasi hicho. Kwa hiyo mimi nimetumia hiyo fursa ya kukomba tu haikurudi. Na najua kabisa wewe ukiwa na Ladiva usingeweza kurudi sasa hivi. Kwa hiyo mimi sikuwa na lengo baya kabisa la kukufanya wewe nikuumize, nikutese kiasi hicho. Nakupenda sana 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 mke wangu. Usije ukanifikiria vibaya na wala usije ukaumia kwa ajili ya hiyo. Yule ni rafiki yako, tena rafiki yako wa damu, naelewa mimi. Lakini mke wangu pia uliniahidi kwamba unaenda sokoni kuchukua viungo. Mbona umerudi mikono mitupu? Anyway, tuachane na hayo. Hivi hii wiki ulionana na Goodluck? Maana nampigia sana simu zangu wala hapokei sana. Okay, sawa. Pole sana mke wangu. Pia unaweza kunisamehe. Sitarudia tena.
Hivi akili yako ina virutubisho wewe kabisa? Akili yako ina uhai? Kwa nini unakuwa mpumbavu kiasi hicho? Katika watu ambao nimewategemea, wewe ni namba moja, lakini umeniangusha kuanzia juu mpaka chini.
Ladiva, usichokielewa ni kwamba mimi nilijua mshikaji kasafiri. Na sio kujua tu, mshikaji alisafiri kweli. Sasa sijui imekuwa kuwaje yani.
Kwa hiyo ina maana hamkuona sehemu nyingine yoyote kufanya upumbavu wenu mpaka kwenye nyumba ya mwenzio. Wewe ni mgeni wa hili jiji. Kwa hiyo ina maana paka akitoka panya mnatawala. Ile nyumba mkaifanya gesti, mkaifanya disco. Upumbavu wenu mkashinda kutafuta sehemu nyingine ya kufanya mpaka kwenye nyumba ya mwenzio. Wewe usijue loje? Usifahamu gesti? Ama wewe ni mgeni wa hili jiji?
Ah, si okay. Maybe hapo ndo nilipokosea. Kwa hiyo sijui hata nifanyeje.
Usichokijua, wewe upumbavu wenu ndio unaninyima mimi amani kila siku.
Naona mtego mzito, inanibidi niuvuke, niuvuke. Nalikwepa pigo na sitaki nianguke.
Wangu vipi?
Nimeota ndoto mbaya.
Ndoto mbaya? Ni ndoto gani uliota wewe?
Nimeota nachomwa kisu.
Umechomwa kisu? Umemwona aliyekuchoma kisu?
Mshika msumari niliyemtegemea amenipigilia, basi sikike japo kwa mbali sauti yangu ya hisia.
Umemwona aliyekuchoma kisu?
Hapa nilipo nipo shimoni, giza
Ujue mke wangu, hiyo ni ndoto, na ukizingatia saizi ni usiku sana. Kwa hiyo hiyo ndoto uliota hapo ichukulie kawaida, Usipandishe pressure kiasi hiko, sawa mke wangu? Na kutokana saizi ni usiku sana, mke wangu, hebu please, naomba tumuombe Mungu, naomba tumuombe Mungu ndo tulale tena, sawa? Haya, tuombe.
Majaribu yasinipate, nipe nguvu, maumivu yasinipate.
Baby. Mume wangu. Kaenda wapi huyo? Mume wangu. Mume wangu. Baby. Mume wangu.
Hey, hivi kweli sioni ama bado niko sirini? Yamenifika maji shingoni, naogopa nifanye nini? Naona mtego mzito, inanibidi niuvuke, niuvuke. Nalikwepa pigo na sitaki nianguke.
Good luck.